Wachukue lile kombe waje nalo waturithishe, lakini kama wataishia na hatua ambazo sisi tushafika, wala hakuna maumivu.
Wanasema mnawaita mwaka robo, lakini wako hapo miaka yote, nyie mmeshindwa kuwa sehemu hiyo.
Hata wao waliwahi kukwama wa kuingia robo fainali, ziko hatua ambazo na wao walicheza na hawakuingia robo fainali. Kwa hiyo ni sehemu ndogo tu, yani ni kwamba leo tumekwama, basi kama leo tumekwama, tutajipanga wakati mwingine. Timu imeingia kwenye mabadiliko, mwalimu naye ameingia mpya, tutaenda naye mwishoni mwa msimu, tutaangalia msimu unaofuatia. Uzuri wake ni mashabiki wa Yanga hamna along'oa kiti, hakuna aliyefungiwa na nafasi tunayo. Msimu ujao utakapoanza pia tunaweza tukafanya vizuri. Kwa hiyo kama tumepoteza saizi, wala hatuna nafasi ya kulaumiana na wala hayupo wa kumshushia mzigo. Timu imeandaliwa, kila kitu kimefanyika kizuri kwenye timu yetu. Basi wa jamaa wameamua kupaki basi na tumeshindwa kufungua njia zao, ndio football ilivyo. Yaani hii hali inaweza katokea kwa timu yoyote, Madrid inaweza kamtokea, Barca inaweza kamtokea yoyote.
Ndio.
Wala hata hakuna kucheza mechi zetu. Ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Kwa mfano wanacheza mechi zetu, ndio wachezaji wetu wale wanaotumika kiwanjani.
Hapana, sio kweli.
Wachezaji wetu sio wamejitoa kwa 100%.
Ndio.
Kuna mchezaji ambaye amecheza chini ya kiwango?
Hapana.
Ni mpira tu, na ndio maana wakati mwingine tunaambiwa hivi, ukiwa na furaha sana usizungumze, na ukiwa na huzuni sana pia usizungumze, kwa
Ndio.
Gudu umelia?
sababu unaweza ukazungumza kitu ambacho kikawa sio kizuri.
Umelia?
Kabisa.
So far sisi tumeumia na hamasa tuliyofanya ilikuwa ni kubwa,
Umelia huko ndani?
Ndio.
lakini hatujapata matokeo.
Amelia God.
Kalkuleta zijafanya kazi kabisa.
Hazijafanya kazi, zimekwama.
10 jumlisha 3 ilikuwa ngapi?
Tumekwama.
7 jumlisha 3. 7 jumlisha 3.
Kwa ile gusa achia twende kwao sasa hivi tuitegemee kwenye ligi kuu au
Kwenye mashindano yaliyobakia,
Moto utaenda tu. Mashindano yalobaki tutapeleka moto kama upepo. Gusa achia tahamia mahali pengine, wala hata msijali. Kama kuna mtu anafurahia leo sisi tumetoka, tutakutana naye.
Kwa hiyo hasira
Wanacheka kwa mtandaoni, unajua.
Tutakutana naye. Tutakutana naye.
Cheka kawaida.
Yeye sio Mwarabu.
Sisi tushawacheka madunduka zaidi ya hapa.
Yaani kama yeye anaona leo la acheke, acheke tu. Tutakutana naye.
Kwamba mtamaliza hasira hapo.
Uwanja ndio huu, tutakutana tu. Hasira zetu ziko sehemu ya kwenda kuzimalizia.
Ziko sehemu gani hiyo?
Ziko sehemu ya kwenda kummalizia mtu hasira. Na uzuri ligi chani si ndio mpaka mwezi wa ngapi na wanane?
Ndio.
Ligi si imerudi?
Mwezi wa pili.
Hasira zetu ziko sehemu za kuzipeleka na tutazipeleka na tutazimaliza.
Kwa mtani wenu au kwa nani?
Kokote kule.
Kokote.